Mathalan, umemchukua mtoto yatima akiwa na umri mdogo sana, tuchukulie ni miaka 5, ukamlea mpaka kafikia umri wa kujitegemea. Mzazi yule aliyemlea, yani yule mzazi mlezi, akaamua kuchukua nusu ama theluthi ya mali yake kumkabidhi yule mtoto aliyemlea yatima. Uislamu unatuambiaje? Tukianza hapo alafu kabla kuingia katika mada yetu ya leo.
Inna alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Swali zuri. Uislamu kama tulivyoeleza ndiyo kila kitu na ndio unatimiza kila jambo na kila malezi. Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaeleza katika Suratu Nisa aya ya pili, wa atul yatama amwalahum wa la tatabaddalu alkhabitha bit-tayyib wa la ta'kulu amwalahum ila amwalikum innahu kana huban kabira. Aya hii ukiifuatilia vizuri kwenye tafsiri utakuta kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawazungumzia walezi wanaolea kuwalea mayatima, halafu wale mayatima wenyewe wakawa wanayo mali walioachiwa na baba zao ama wazazi wao. Basi inahitajika huyu mzazi mlezi basi ahakikishe afanye uadilifu katika hili. Akifanya uadilifu atakuwa ameweka mambo sawa sawa, kwa sababu Mwenyezi Mungu mwisho anasema innahu kana huban kabira. Kitendo cha kula mali za yatima ama ukazichanganya kwa ajili ya dhulma, ujanja ujanja kati ya mali za yatima na mali zako, makusudi unazichanganya ili kwa ajili ya kuziharibu ama kuziiba, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaeleza hilo ni jambo baya sana. Na pia katika sura hiyo hiyo An-Nisa, Mwenyezi Mungu anaeleza yeyote atakayekula mali za yatima basi hakika hali isipokuwa anakula katika tumbo lake moto. Lazima ieleweke kwamba ruhusa ya kutumia mali ya yatima, huyu mlezi anemlea yatima yule anaruhusiwa kula, lakini ulaji sio ule wa urafi, mtu anakula kwa ajili ya kuzimaliza mali zile. Uislamu haukubali hizo. Ndio maana Mwenyezi Mungu akaeleza kwamba mtu anayekula mali za yatima kwa fujo, basi lazima atafilisika hata kile alichokuwa nacho mkononi. Ndio pale akasema watakuluna turatha aklan lamma.
Lam.
Maana Mwenyezi Mungu hapa anataka kutuelezea kwamba anamuelezea mwanadamu tabia yake kuwa akipata mali anafurahi, akikosa anasema rabbi ahanani, Mola amenitupa, mambo yangu hayendi, anasema hivyo, analalamika. Mwenyezi Mungu anasema kalla, hapana, sivyo hivyo, sio kweli kwamba eti sisi tumemtupa. Bal la tukrimuna al-yatim.
Tim.
Tatizo kwamba hawamkirimu yatima. Hiyo ni sababu ya kwanza mtu kufilisika. Lakini sababu ya tatu inakwenda watakuluna turatha aklan lamma.
Lam.
Na wengine wanakula ile mali ya urithi, wanakula ulaji wa urafi kiasi cha kwamba mpaka yule mtoto mwenyewe akikuwa hakuti kitu. Sasa sheria, kwa hiyo anayo nafasi ya kuchukua ile mali na kumkabidhi yule, na hivyo atakuwa amefanya vizuri.
Kumkabidhi. Shukuru sana Sharif kwa majibu yaliokuwa mazuri zaidi. Mwenyezi Mungu akuweke ili tuweze kujifunza zaidi na zaidi katika kipindi chetu cha Hema la Kheri.
Amin.